Okay, murakoze cyane kumpa n'umwanya wo kuvuga kugira ndababwire ingene twiteguye. Nibaza ko twiteguye neza cyane. Tubanje gushimira kwanza Tanzania ingene yatwakiriye. Batwakiriye neza cyane, turashima gose kuva tukiza gukina urukino rwa gicuti na Mwanza, batwakiriye neza gushika dushike ngaha Dar es Salaam, nukuri turashima. Twiteguye neza, abakinyi bose bameze neza, twiteguriye urukino ejo kurutsinda, urukino rwa Yanga, twaje twiteguye ata bwoba, tumeze neza cyane.
Merci. Okay, Swahili. Girako.
Haya, nashukuru kwanza kunipa na neno. Nashukuru kwa gisi Tanzania wametupokea. Tunashukuru sana tangu Mwanza wametupokea vizuri kwa machi ya kirafiki. Na gisi tumefika Tanzania, Dar es Salaam na penyewe wametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana viongozi wa Tanzania na tunajiandaa vizuri sana kwa machi ya kesho, mechi yenye tunategemea kama tutapata ushindi. Haya, asanteni.
Nahodha.
Swali tumalize na maswali.
Hapo. Au utasema?
Sikuelewa vizuri.
Nyosha.
Unacheza mchezo
Naweza sema kama kwa kisasa mpira hauna nyumbani, hauna. Mimi nawazia kama tumejiandaa vizuri na jana tumefanyia mazoezi kwa Azam Complex pe tutachezea machi. Naona mimi sina hofu yoyote, sina shida, ila tutacheza. Mechi hazifananagi. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba, sio ndo gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga kivyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo yataendeka vizuri zaidi. Wazia kifundi siwezi ongelea hapa. Na siwezi ongelea hapa, hiyo ni mimi ndio najua na wachezaji wangu wenye tulishapanga na niko sure kama sisi gisi tuliona gisi walicheza match ya Azam na match ya Simba, tulishawasoma, tunajua mbinu zetu tutatumia. Kumujibia mwenzako hapa, nilimwambia siwezi tumia maneno kama kifundi gisi tumepanga sisi, ila Yanga ni timu nzuri, inajua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sisi haitutii woga. Tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi ndio wakati wa kujipima vizuri venye tunafanya.
Mchezo huu unauchukulia kiwepesi au kiugumu kwa ajili?
Hakuna mchezo mwepesi katika ya mechi yoyote. Kila mechi inakuwa ni ngumu. Sisi tuliwahi kufika pale walifika, tuliwahi kwa kucheza Champions League na miaka inaisha, lakini nawazia kama na sisi tuko tunarudia hivyo.
Champions League.
Sasa hivi ndio tunataka tuwaoneshe kama tumerudi. Ya kimbinu tutawaonesha kama hatutizami ya mwaka jana, tuko kwa kisasa.
kiufundi, pengine eneo lipi ambalo unaamini Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambalo unaamini Yanga wanaweza kuwa dhaifu zaidi?
Sisi
Kiufundi kama kocha, unaamini eneo lipi ambalo Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambapo pengine wanaweza kuwa wako dhaifu zaidi kwa jicho la kiufundi ambalo wengi hawalioni?
wako bora fasi yote sa naona kifundi wako bora tu, timu yote iko vizuri.
Dada huyo hapo,
Wachezaji wa Yanga
Kwa kwenye timu yako wewe, ya ni wachezaji wangapi ambao watakosekana kuelekea mchezo wa kesho?
wachezaji wako
wanakosekana,
Yaani wachezaji ambao labda wako kwenye majeruhi au wanaumwa
hawatokuwepo.
wote wako vizuri, wote wako vizuri, wote wako vizuri, tumeenda wote wako vizuri, hakuna hata mwenye anaumwa.
labda.